Jamani, tendeni mema, huku chini kuna moto. Akasema hapana. Angalia, Ibrahimu akasema hapana hii. Kinachotakiwa wawasikilize wale wachungaji wakina Musa, wakina nani waliopo kule. Kuna mtu Mungu amekusudia unisikilize ili upone, ili uende mahali ambapo Mungu anataka. Kabisa nakwambia. Mungu anakuwa amekusudia. Ishu sio mpaka Mungu akutokee. Kuna mwingine anasema watu wa Mungu hawa, Mungu alishaishaga zamani, alikuwaga zamani, siku hizi hayupo. Mungu yupo. Nasema Mungu yupo, unamjua, humjui, ili mradi unavuta pumzi na kuingiza ndani, anayesababisha hiyo pumzi iingie ndani. Hebu umeshawahi kuwaza? Hebu sema amen. Kuna muda mwingine unamwambia Mungu, unamshukuru Mungu hata kama unapita kwenye madeni, SACCOS wanakudai, vikoba, kausha damu wanakudai, mshukuru Mungu. Umeshawahi kuwaza hivi Mungu aliwazaje akaweka? Unajua mimi mpaka nawazaje? Kwa mfano hii miguu ingekuwaga haina uwezo wa kujikunja hivi hivi, tungekuwa tumenyoka hivi. Kulala ingekuwa tunadondoka, yaani unasimama vizuri, jamani, muda wa kudondoka. Inabidi umwambie mwenzako sasa, inabidi mtegeane, baba na mama. Leo anatangulia kulala nani ili ampige jeki mwenzake, kwa sababu mkilala wote hamwamshani. Hamwamshani. Inabidi mama, inabidi siku hiyo akae asubirie baba alale. Baba anaanza kujikoki, anadondoka ge, anauchapa. Alafu asubuhi ndo anamwamsha, haya mume wangu. Ge. Akiinuka miguu haijikunji, ge. Anaambiwa wangaluka wao. Wangaluka. Usingizi wa leo ulikuwa mzuri sana. Ila Mungu akagundua akasema, bwana, kwenye miguu kunahitaji grease, kunahitaji uteute. Kuna vitu vinahitajika ili mtu aweze kukunja miguu, mikono aweze kufanya hivi, ili afanye nini? Ili aweze kuzifanya kazi ambazo nimempea. Amen. Amen. Mungu anasema hii huyu mtu ishu weka. Mungu anapoumba, na ndio maana jikubali. Hebu sema amen.
Amen.
Naomba niongee na vijana, mabinti wote, jikubali ulivyo. Mimi mtu ukiniambia mbona wewe ni mfupi sana, yaani mimi najikubali na ufupi wangu hivi hivi nilivyo. Yaani mimi si babaishwi, amen. Na hata kama ningekuwa mweusi situmii Carolight kubadilisha uso wangu, unatoka vile vile.
Amen.
Nikupe story moja. Kuna kipindi kimoja nilienda mahali, kulikuwa kuna Mwarabu. Afika pale yule Mwarabu akasema, mchungaji, naomba uje uniombee nyumbani. Kufika pale akaniambia nimetoka kidogo, naomba nisubirie hapo. Yule bodaboda akaniacha pale, nikaingia. Kuingia ndani, nimefika pale namwambia sasa, namkuta mama mmoja anatoka, urefu kama wa kwangu, afu kashiba ikajaa. Kale kama mama kanatoka kanakuja, kanasema karibu. Nikamwambia asante sana. Namuulizia mwenye nyumba. Akasema mwenye nyumba ametoka kidogo, lakini unaweza kusema. Nikamwambia basi namuulizia mke wa Mwarabu. Kakaniambia wewe, mimi ndo mke wa Mwarabu. Roho yangu, akili yangu ikabidi nifyate pale pale nitulie. Niwaze Mwarabu alikuwaje mpaka akaoa? Nikwambie unaolewa vile vile ulivyo, sio mpaka ujiedit. Wewe unielewi, kumbe mabinti zangu hamnielewi waliopo hapa. Unaolewa sio mpaka ujiedit. Eti unaanza kujifunza kutembea, utaanguka na viatu kule, maana vinainuka hivi. Mara sasa wanakufundisha eti kuolewa mpaka uweke kidole hivi, unaanza kutembea unafanya hivi. Jamani, fanya hivi. Hivyo havipo. Vile vile ulivyo, vile vile na weusi wako, vile vile hapa umekaa na hatukuoni, ukicheka ndio tunakuona, vile vile atatokea wa kwako. Atatokea mtu atakayesema nataka yule, watamwambia badilisha mke. Hapana, nampenda mimi, msiponiozesha naye najinyonga kabisa. Wewe jikubali bwana, unapotembea jua kabisa mimi nimeumbwa na nimekamilika. Ngine baba, mimi wewe mchungaji hujui tu, dunia sasa imeharibika. Na nikwambie hivi, hebu sema amen.
Amen.
Wote wanaojaribu kujiedit kuolewa huwaga ni changamoto. Wanaume wako hapo wataelewa. Kawakuta pale center wamekaa. Jamani, unamkuta amevaa kanguo kahumu. Ukimkuta anatembea mpaka anafanya hivi.
Unasema Mungu ameumba bwana. Ila wanaume kaangalia wote wanaokunywa baa wanawake zao nyumbani wamekaa kabisa. Na mwanaume anamheshimu mke wake, anajenga nyumbani kwake, anafanya vitu vyote. Nikwambie, hata kama mtu gani aingilie ndoa yako, kama Bwana ameikusudia ni ya kwako peke yako, kwa jina la Yesu. Ni ya kwako peke yako. Haleluya. Mwingine anajiuliza, mchungaji, tuko hapa kwa habari ya kitu fulani. Ngoja nikwambie jambo moja. Ukipata nafasi ya kufurahi furahi. Amen. Amen. Angalia sasa hawa wanaume unakuta anaenda pale, nenda itaraje? Watu binti wa kuolewa wapo. Ila nenda kachungulia siku kwenye harusi uone kama wanafunga ndoa. Utawakuta anayetokea ng'onde. Binti wa watu hana macheko, ametulia. Wanamwambia mfunue shela mume wako, hata kufunua shela anaogopa. Anainama. Mnaambia sogelea nini? Ila ameolewa hajaolewa?
Ameolewa.
Naomba mnijibu, ameolewa hajaolewa? Hamuwaoni, mnawaona. Wapo. Yaani haelewa, inuka, sogea. Msogelee mume wako. Mara anakosea anaenda huko, wewe sio huko, sogea huko. Unamkuta na yule baba naye anaogopa mke wake, ila ndio ndoa inayodumu. Jikubali vile vile ulivyo. Nasema jikubali vile vile ulivyo. Uwe umezaliwa popote, umekomea kijiji chochote, jikubali. Usiogope mtu na hakutishi mtu. Nikwambie, hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Sasa usipojikubali kwenye ulimwengu huu utajikubali wapi? Wapi? Tangu lini? Mama tena wewe unaonekana upo rohoni sana. Amen. Tangu lini? Hivi unajua tukienda mbinguni tunakaa na makanzu pale. Tunaanza kumwimbia Bwana, wastahili sifa milele yote. Tunaanza tunavua taji zetu, tunasema Bwana wewe mtakatifu. Duniani hapa umeshindwa kufanya hivyo vitu. Mungu alikusudia uje hapa uishi maisha ya furaha, jikubali vile vile ulivyo, tembea vile vile ulivyo, ndugu wakutenge, wewe endelea vile vile, watu wakuseme, endelea vile vile. After long, ngoja nikwambie jambo moja. Kuna watu mimi namjua mtu mmoja ameenda kufanya kazi za ndani mahali. Kufanya kazi za ndani sio kwamba wewe haufai na hauna hatima, una hatima. Akaenda kufanya kazi za ndani ndani, kufika pale bosi akagombana naye. Bosi akamwambia bwana wakagombana, ikaleta shida. Imeleta shida. Baada ya muda bosi akamfukuza, akamwambia wewe binti, naomba ondoka. Akamfukuza. Hiyo kwenye kumfukuza akaja kanisani. Kuja kanisani amekaa pale, maisha yake magumu, kila mtu anayemwangalia anaona huyu mtu hana future kesho. Ameishiwa kabisa na anafanya kazi za ndani na kwao ni mbali na nauli hana. Amekaa kijijini kwa muda mrefu, amekaa kijijini na amekaa kwenye maisha ya tabu sana. Baada ya muda tunaangalia huyu mtu akaanza kwa kuteseka. Baadaye Mungu akambariki kufanya fanya vibarua, akanunua cherehani ya kwanza. Baadaye ameendaenda cherehani ya pili. Baadaye ameendaenda cherehani ya tatu. Baadaye akafungua kibanda. Baadaye sasa hivi anaagiza vitenge vinatoka Kongo vinakuja Katoro, na anaagiza mzigo wa kutosha, lakini ni binti wa ndani. Nikwambie jambo moja, ukimwona mtu anateseka leo, hauwezi kuamua hatima ya maisha yake. Kuna watu wanateseka, kuna watu wanapitia taabu, ila hatima zao bado zinang'aa.
Amen.
Kwa maana ishi na watu vizuri. Ishi na watu vizuri. Mwangalie mwenzio, mwambie mimi nakujua wewe ni mtu mkubwa sana. Na wewe aliyekwambia, mwambie kama unanijua nipe hela hapo ili upande mbegu. Upande, kama umenijua si upande mbegu ili nikufikiria baadaye baadaye pale. Kuna watu tumekaa nao hapa, unakuta baadaye wanakuja kuwa wanazao. Kuna mama unaweza kumdharau. Kwa mfano tuangalie mtu mmoja hivi, mama yake na Magufuli alikuwa atazaa Magufuli? Wakati anazaa alikuwa anazaa kama wewe, kitoto hivi gete gete, mara kameenda huku kamekimbia, ila baadaye hati yule mama ukienda nyumbani kwake ni nyumba ya maana kweli, na ana ulinzi, amekaa pale. Umeona hatima ya mtu inapobadilika. Usihukumu mtu unavyomuona leo. Kila mtu unayemuona hapa Mungu amemkusudia na maisha yake baadaye yatakuja yabadilike, ni anytime na ni muda wowote ule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Jambo la msingi ambalo nataka ukae nalo kichwani, tupo kwenye ulimwengu ambao sio mzuri sana. Naomba nisikize tena. Tupo kwenye ulimwengu ambao sio mzuri sana. Kuna kitu kinaitwa nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho, ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo utakuja kuona kuna watu wanasema, hata kama wewe ambao hujawahi kuingia kanisani, una experience hiki kitu. Kuna watu wanakuambia bwana, kuna siku za mwisho zitakuja kutokea. Na siku za mwisho kuna mambo yanatokea. Tutawekewa alama ya 666. Ina maana aha.